Korea Kaskazini imerusha kombora lake ambalo linaelezwa limefika katika eneo la bahari karibu na Japan, na hivyo kuzua wasiwasi wa kiusalama wa kikanda. Mkuu wa majeshi nchini Korea Kusini amethibitisha kurushwa kwa kombora hilo lenye nguvu, ambalo ripoti zinasema limetokea karibu na mji mkuu Pyongyang. Kombora hilo linaripotiwa kuwa limekwenda umbali wa kilomita 1000 na kisha kuanguka katika bahari upande wa Japan, kitendo ambacho nchi hiyo imesema ni uchokozi. Japan imesema iko katika tahadhari ya kiusalama baada ya kuthibitisha kufika kwa kombora hilo katika eneo lake la bahari, lakini haikueleza ni wapi hasa ilikuangukia. Marekani nayo imelaani kitendo hicho cha Korea Kaskazini, inachosema Pyongyang inaendelea kuzua wasiwasi wa kikanda. Msemaji wa Baraza la Usalama Adrienne Watson amesema Rais Joe Biden na washauri wake kuhusu masuala ya usalama wanatathmini hatua hiyo ya Korea Kaskazini, ambayo wamesema ni kinyume cha azimio la Baraza la Usalama wa Kimataifa. Tangu kuanza kwa mwaka huu, Korea Kaskazini imeendelea kujaribu makombora yake ya masafa marefu na suala ambalo linatishia usalama wa kikanda.